Akikabidhi mashine 75 za kukusanyia kodi kwa wakuu wa mikoa mitatu ya Unguja, amesema kwa kipindi kirefu kumekuwa na upotevu wa mapato ya serikali kutokana na ukusanyaji kodi kwa njia ya mikono, hivyo uwepo wa mashine hizo kutaepusha tatizo hilo.
Ni wajibu wa wakurugenzi, hata hawa waliokaimu, kusimamia matumizi ya mashine hizo. Haitaleta maana baada ya uwepo wa mashine hizi za makusanyo na bado fedha ikaendelea kukusanywa katika mfumo ambao si wa kielektroniki, tukaendelea na mfumo wa risiti za mkono.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Masoud amefungua mafunzo ya mfumo wa usajili wa wajasiriamali wadogo katika ukumbi wa kikosi cha Volunteer Mtoni na kuwataka maafisa kodi wa mabaraza ya miji na manispaa kutoa taarifa kwa wakuu wa mikoa wanapokwenda kukusanya kodi katika maeneo yao.
Mnakwenda kutoza mahala, mkuu wa mkoa yeye hajui, mkuu wa wilaya hajui. Sasa matokeo yake kinachotokea huku, mkuu wa mkoa mnamletea taarifa tu ya figa fulani ambayo maskini yeye wala hajui mliipata wapi, kwa chanzo kipi, vyanzo vipi. Katika utaratibu huo mtamfanya ulezi wake uwe mgumu katika kulea hizi serikali za mitaa.
Naye mkurugenzi wa kampuni iliyotoa mafunzo hayo AIM Group Limited kutoka Tanzania Bara inayojishughulisha na utengenezaji wa mifumo ya kidigitali, ndugu Paul Bomani amesema kitambulisho hicho kitamwezesha mjasiriamali kutambulika na kurahisisha ulipaji kodi, kwani kimeshaunganishwa na mfumo wa malipo wa serikali ZanMalipo.
Kurahisisha yule mjasiriamali akishasajiliwa aweze kufanya malipo yake moja kwa moja, ile ada yake ya mwaka au zote nyingine moja kwa moja kupitia ZanMalipo.
Mafunzo hayo yamewashirikisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mamea wa manispaa na madiwani. Nikiripoti mimi ni Usi Musa.